Faida ya ngano isiyokobolewa, na tunaifahamu sana ngano isiyokobolewa na watu wengi tunafahamu. Hii ndiyo ngano isiyokobolewa. Sasa leo nataka nikupe faida na maajabu ya matumizi ya ngano isiyokobolewa katika upande wa tiba. Kwanza, ngano yenyewe ni tiba, na jua ngano hiyo inatibu nini na nini. Sasa nisikilize niweze kukuelezea uweze kujua faida ya ngano inatibu kitu gani katika mwili wa binadamu. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Ngano isiyokobolewa kwanza inatibu mfumo wa choo, yani constipation. Kwa wale wenye changamoto ya kutokupata choo vizuri, wanapata choo kwa shida, choo kinakuwa kigumu sana kama cha mbuzi, na huenda wakati mwingine huwa wanapata maumivu pindi wanapopata choo, ama wanapopata choo pia hutokwa na damu katika njia ya haja kubwa. Sasa ngano ina uwezo wa kutibu changamoto hiyo na kuweza kuimaliza kwa haraka sana. Lakini pia inatibu mmeng'enyo wa chakula, digestion, inamaliza kabisa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama mmeng'enyo wako wa chakula na kuwa hauwezi kufanya kazi vizuri, wakati mwingine unapata maumivu sana ya tumbo. Pili pia inakuwa inakusababishia kutokunywa maji ya kutosha na kuweza kusababisha kuchoka sana mara kwa mara. Basi utakapoweza kutumia ngano inamaliza kabisa changamoto hiyo. Tatu, inatibu mfumo wa kongosho. Kama kongosho yako imeanza kuathirika, yani kufeli, na kuweza kusababisha kwamba viwango vya sukari kuwa vinapanda mara kwa mara na kuweza kusababishia kuweza kupata maumivu ya mwili, kuchoka sana, miguu kufa ganzi au kuwaka moto, na kuweza kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara, macho pia kuwa hafifu. Basi utakapotumia ngano inaweza kumaliza mfumo huo na kurekebisha mfumo wa kongosho na kuweza kukaa katika hali nzuri. Ya nne, inatibu katika upande wa moyo. Kwa wale wenye changamoto ya moyo mpana, kuwa na kolesterol, maumivu ya mwili, dalili za kupooza, yani kupata stroke, basi unaweza kutumia ngano kama tiba kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Sasa unatumiaje? Nisikilize vizuri niweze kukuelekeza jinsi gani unaweza kutumia ngano na ikamaliza changamoto hizo zote. Lakini ya tano na ya mwisho, inapunguza uzito kwa haraka sana. Kama wewe ni kibonge, una uzito wa kilo 100 na kuendelea, au 100 kushuka chini labda na 90, basi unaweza ukatumia ngano kwa ajili ya kuweza kumaliza uzito. Katika swala la uzito, unaweza kutumia ngano na ikakuongezea uzito, na unaweza kutumia ngano ikakupunguza uzito. Sasa kuna utumiaji wa ngano ili uweze kupunguza uzito. Tumia ngano kuweza kupunguza uzito, ngano isiyokobolewa, na nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia ngano isiyokobolewa kama tiba kwa ajili ya kuweza kujitibu kushusha uzito wa mwili wako. Jinsi ya matumizi kwa changamoto zote nilizoweza kukuelezea, tukianzia katika upande wa choo kigumu, mmeng'enyo wa chakula, sukari yani kongosho, kolesterol, mishipa ya moyo na uzito mkubwa. Jinsi ya kutumia, hakikisha kwamba unachemsha ngano isiyokobolewa kwa muda mrefu, takriban dakika 15 ama dakika 20. Ikisha kuwa tayari, yale maji yake ndiyo unatakiwa utumie kila siku asubuhi na jioni. Yani kuanzia asubuhi mpaka jioni huwa umeshamaliza lita moja kila siku. Ukipata ngano iliyokauka ama ukipata ngano mbichi, yani ngano kavu ama ngano mbichi, yote inafaa. Chemsha utumie lita moja kwa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni uwe umeshamaliza lita moja. Utaona maajabu makubwa sana katika upande wa ngano, wewe mwenyewe utafurahi. Inaweza kurekebisha mfumo wote nilioweza kukuelezea hapa. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, Traditional Doctor, ni mtaalamu wa tiba za asili, tiba na mimea, lakini pia ni mtoa tiba mzuri sana katika upande wa maradhi mbalimbali. Namba zangu za simu 0658 16 38 38. Nipigie sasa niweze kukupatia tiba popote pale ulipo, niweze kukupatia tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.
Asante sana.